Tusome katika kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 22. Niko majina wananiita Sivi.
Hapa kuna mkanaume gani?
Mimi nimechumbiana na dada yenu.
Kanaume ka utazani kanafunza chakoni ndio mnacho kuleta hapa.
Mke wangu, nimeona unajua kuomba sana. Unataka kuifanya nyumba yangu kuwa kanisa? Sitaki maombi yako humu ndani.
Mimi ni nyoka.
Mwanaume atabaki kuwa nani? Mwanaume kaka.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Zikoje?
Poa poa.
Asante.
Karibu.
Oh, mama.
Karibu sana mama.
Asante mama.
Vipi nyumbani?
Salama.
Toto.
Karibu, karibu.
Ah, mama. Habari za siku bwana?
Njema.
Shemeji vipi?
Poa.
Viti viko ndani.
Siku gani wewe?
Mtoto na mama.
Kaeni hapo.
Asante mama.
Jamani, hapa kila mtu na mama yake.
Hapa kaka ni mume na mke.
Okay.
Ah, mama, nimekumisi sana.
Nami pia.
Hey.
Ndio.
Happy.
Eh.
Happy. Hey, smart.
Hey, karibu.
Ah, wifi. Vipi?
Safi. Shikamoo kaka.
Marahaba dadangu.
Kwa nini uje nyumbani sasa?
Yaani sababu umekuja hapa alafu na mimi siku nyingine nitaenda kule.
Wewe muongo wewe.
Kweli eh? Oh, sio uongo.
Muda wote nakusubiria.
Kitoto kiongo hiki.
Eh.
Eh.
Wewe unakuwa kakaangu wewe.
Lili. Lili, nenda kamuite Lili hapa. Tunaenda yuko hapa. Wafahamu?
Eti basi.
Eh?
Eh. Sinajua tena. Wenye waume wawili.
Nikaibie kwanza.
Eh, ah.
Ah, wewe suga huko wala.
Nasiku shemeji.
Sema kweli umependeza. Na kwa kweli wifi, najua mimi napenda sana kufuatilia.
Kila kitu.
Unaona?
Wow. Yangu. Ipi Salama.
Na siku hivi. Uko poa?
Sana.
Karibu sana.
Asante.
Yaani kitoto kimependa sana usupa. Pesa zenyewe zikakwisha kinazimika.
Sasa mimi nimeona kwamba kimeanza kunona.
Umbea, umbea, umbea tu.
Unajua nini, mtoto bomba hahitaji hata pesa.
Kweli?
Ni mzuri tu alivyo.
Kinaipendaga vitu kama hivyo.
Ah.
Kaka, mimi niko ndani.
Ndani
Tutaonana.
Okay.
Unaona?
Sawa.
Sawa sawa hilo.
Shemeji yangu, naisubiria sana harusi yako.
Kweli? Nasubiri chafu zenyewe zianje kunipau.
Hata chafu zenyewe kama zitakuja, lakini zitakuja ingawa wewe umekaa na mke nyumbani kwako bwana.
Ama unaona kakako hana raha?
Eh?
Umeona kaka yako hana raha?
Ndio na pua yenyewe imeanza kufanana.
Kitu gani tena?
Unapata? Eda. Eda.
Nakuja.
Yule mtoto kupenda kazi sana.
Hey.
Karibu.
Wifi yangu. Jamani wifi.
Karibu sana.
Wewe mambo ya zamani sasa eh?
Wewe ya zamani hata, yaani hizo kumbukumbu za kwetu hapa.
Nimekukosa.
Unajua.
Yeah. Nafurahi sana kuwaona.
Mimi naona uko busy kidogo.
Nashukuru. Yaani nilikuwa naandaa vitu huku ndani. Karibu ndani.
Kwa nimejua kwa mimi nina njaa. Twende bana.
Ya kwake punde chop yala. Ndio.
Mimi najua wifi yangu ameona kwa nina njaa.
La tonto na pe.
Mama, karibu chakula.
Asante mama.
Okay.
Baby bana, mimi nilikuwa nataka nikwambie kitu lakini unavyoondoka haraka haraka hivi.
Kitu gani mke wangu? Wewe niambie tu.
Mimi niko nataka kubadili gari.
Kubadili gari. Okay, sawa, kama ni kubadili gari usijali. Lakini subiri kwanza nitoke kazini ndio tutaongelea.
Ah, baby bana, wewe niambie tu kama itawezekana au haitawezekana.
Mimi nakwambia itawezekana, sawa?
Kweli.
Usijali. Karibu.
Shikamoo bosi.
Ah, maraba. Habari yako?
Mzuri bosi.
Okay. Unaweza kaa.
Asante bosi.
Vipi kuhusu kazi?
Bosi, kusema kweli kazi inaendelea vizuri. Na tukiendelea hivyo kusema kweli wateja hatutaweza kuwapoteza kabisa.
Okay, sawa, nashukuru sana. Sasa vipi kuhusu gari hiyo ambayo alisema itakuja jana?
Hiyo gari ya jana nadhani iko njiani na kesho itakuwa imeshawasili hapa tayari. Kwa sababu nenda tuna mteja mmoja ambaye lazima kesho au amepata gari yake huyu mteja huyu hapa.
Okay, asante sana.
Ndio bosi.
Nashukuru kwa kazi.
Okay.
Na ukiendelea hivyo tutakamata ingine mpango kuhusu kazi.
Asante bosi.
Nashukuru sana.
Narudi ofisini kwangu bosi.
Haina shida.
Wow. Kaka, ikoje?
Ah, salama kaka. Mbona umekaa kaka?
Wafahamu mchakato wa kazi tu.
Hivi mama amefanya nini huko nyumbani?
Hivi invitation ya nani?
Ah, wacha na mambo ya invitation, lakini Bives mwenyewe ameniletea hapa taarifa kusema kwamba hiyo gari ambayo ingefika jana itafika sasa kesho.
Wafahamu Bives huyu kabisa anafanya kazi sana.
Wewe unamwamini sana.
Ndio.
Kusema kweli baba mdogo, tunaendelea kuwashukuru sana kwa malezi ambayo mnatupea. Maana fika kiwango hiki si mzaa.
Asante nawe pia kwa kuwa na hiyo wazo, kwani yananifurahisha zaidi. Sasa Fisto, kuhusu huyu Sivi huyu mkubwa yako, umeongea nini?
Naam. Yaani kusema kweli baba mdogo, yeye fikra zake zote amezitia kwa Biblia. Amezitia zote kwa Biblia kabisa. Maana namwambia kwa mambo ya wifi analeta Biblia. Namwambia ya wifi analeta Biblia. Na hapo kabisa hatuelewani.
Hiyo sio makosa, hiyo sio mbaya, kwani ila wanande ni kufanya kazi, kusikia mashauri, hata kusoma Biblia.
Unajua kwanza mimi umri wangu haujaenea, lakini kwake yeye umeenea.
Ngoja nimwite basi nimuulize, niangalie ana lengo gani.
Ya alitawala ziada sana.
Okay. Sivi! Sivi! Na baba.
Unajua kuna kitu kidogo nilikuwa nikitumia.
Ah, chakula yetu sio wazazi wenu hii. Hii sio chakula yenu. Sasa Sivi, mi kama babako mdogo, wakati naona ukiendelea, ukiishi, unaishi mzuri na unanifurahisha mwenendo wako.
Asante.
Nilikuwa nimeulizia mdogo yako kuhusu mwenendo yenu, ameniambia kwamba una mwenendo mzuri. Lakini kile kinachobaki tatizo tu ni mwanamke.
Nadhani kabisa kweli nimeona wapi unataka kugusia, lakini kila kitu naleta utafakari.
Mali ipo tayari na mdogo yako huyo amekwisha kuniarifu yote. Sasa ikiwa umekosoa neno ambao unaweza kuchumbiana nao na mdogo yako huyo, mbona mkazungumuza?
Yeah.
Kwani wakati haonekani mara pili.
Baba, sikusema kwamba nimekosa neno.
Ndiyo.
Sawa? Lakini kila kitu najua kwamba kiko kwa sawa. Mungu mwenyewe alisema hivi, leteni mizigo yenu niwapumzishe. Na kweli nampatia mizigo wangu, yani anisaidie, anipatie akili ya kumjua yule ambaye tunafaa katika maisha yangu. Na ndio maana kabisa naendelea kusoma Biblia na kutafakari tu kwa hilo. Hapo sasa nimegundua kwamba wewe unanipenda sana.
Sivyo?
Kwani mtu ambaye usiyependa kabisa hawezi kuongea maneno kama hii.
Asante.
Niko mbele yako Mwenyezi Mungu. Umeumba ardhi na ukaweka mwanadamu, na ufunguo wa maisha yake ni kupitia wewe. Ninachotaka saa hizi ni kuja kukuomba mwanamke ambaye anayefaa katika maisha yangu, na ni wewe Alfa na Omega, ni wewe dereva wa mwanadamu katika maisha yake. Kila kitu chochote anachotaka ni kupitia wewe Baba. Kwa kweli nakuhitaji katika maisha yangu, uweze kuwa dereva wa maisha yangu. Pasipo wewe siwezi weza kitu. Mani dada.
Ongea nitakusaidia.
Kwa kweli nilivyokuona hapo mwanzoni, nikakuta kabisa kile ambacho nilikuwa nikimuomba Mungu wangu amekuja kunionyesha, na nimeona kwamba wewe ni mwanamke wa pekee ambaye unafaa katika maisha yangu. Ninachotaka kwako, ukinikubalia tu kunipa tu nafasi, tutakuwa nimefanya kitu cha maana sana.
Kikweli kakangu, hiyo nafasi ambayo unataja haiko katika moyo wangu.
Okay, kwa kweli hivyo tu ninapaswa kuongea, lakini hujajua kipi ambacho Mungu anatuandalia kwa maisha yetu ya mbele, lakini tumejua vile ambavyo tumepitia. Na kuomba kwa lengo nilionayo kwa ajili yako, ukanikubalia tu, Utajua kipi ambako ninacho ndani ya moyo wangu.
Ungenipa muda kwanza nifikirie.
Muda kweli? Okay, kama ni hilo kabisa nitakupa tu.
Romeo, vipi kuhusu hiyo simu ya jana?
Yeah, boss. Hiyo simu ya jana imeuziwa?
Na vipi kuhusu wale waliosema watatuma simu kwa leo?
Bado.
Basi usisahau kuwapigia, maana kesho tuna wageni watakuja kuona simu. Vile ninavyoona simu zimepungua ndani. Hello? Ya, baby uko wapi? Mimi bado nakusubiria, njoo tuondoke bwana. Haya.
Kwa kweli baba, leo kabisa niliamka ndoto zangu zilikuwa tofauti. Na furaha yangu niliyokuwa nayo ni kupitia Happy. Happy, nataka kutambulisha yule ni baba yangu anayenilea hapa, na huyu hapa wanamuita Fisto, mdogo wangu.
Nafurahi sana kuwafahamu.
Asante.
Yaani baba, nataka kuwatambulisha, huyu ndio mchumba wangu, na siku ambazo zinakuja itakuja kujua familia yote.
Karibu sana mama, karibu nyumbani, jikute huru. Huyu ni mtoto wetu ambaye tunapenda sana, na mimi ni baba yake mdogo. Yeye ni Fisto mdogo yake. Na hii ilikuwa malalamiko yetu kama sisi familia yake. Fisto, leta soda waje wakatumia.
Naam baba. Asante.
Karibu mama.
Asante.
Tunafurahi kukukaribisha nyumbani. Na onyo fupi ambalo ndawapa ni nyinyi wawili kuchunga urafiki wenu. Yeye akifaa kosa mkaripie, naye vile akifaa kosa mkaripie. Wakati nawatazama mimi ninanusa harusi. Nanusa harusi. Na hiyo ndiyo furaha yetu sisi kama familia. Tunakuwa wasomaji wa Biblia, tunakuwa vile wafanyabiashara. Ndio maana ndawatakia urafiki bora, kwa sababu ndoto zetu kama sisi familia yako ziwe ndoto ambazo zitawezekana.
Kabisa.
Nitaita dada yangu. Ameenda wapi?
Ametoka.
Yaani pale wifi Yangu. Nimegundua kwamba mpenzi wangu ndo amebadilisha maisha yangu. Ninachokuomba uendelee tu na kuniombea maombi tu.
Wifi yangu, sema kweli, kwanza mimi nimefurahi sana kusikia umempata mchumba. Yaani nimefurahi, nimejisikia furaha. Unajua kumpata mtu anayekujali sana. Kuhusu swala la maombi usijali, lakini mimi nitakuomba kitu kimoja, usimwache Mungu wako wifi yangu.
Mimi siwezi kumwacha Mungu wangu, maana yeye ndiye amenipatia kitu ambacho nilikuwa nikikitaji katika maisha yangu.
Yeah. Karibu mezani mama.
Asante.
Umeona mezani?
Naona umeandaa vizuri sana.
Vipi, umeipenda?
Nimeipenda sana. Tamu sana.
Kale.
Wewe unajua.
Sasa tena mimi ndo nimepika.
Hata kama sio ndo umeandaa.
Vipi tena unaelekea wapi?
Mke wangu, mpango wa kazi tu.
Bwana, mimi nilikuwa nadhamiria leo tunashinda wote.
Kama ni kushinda wote, wewe subiri tu siku ya Jumapili.
Siku zote Jumapili. Ah, mimi nishakuzoea ndo mambo yako.
Si mambo yangu, lakini wewe tu vumilia. Tatizo kazi tu.
Kazi. Okay. Mangu bana, nilikuwa nimesahau kwa kweli kuambia kitu.
Kweli?
Yeah.
Kitu gani mke wangu?
Juzi hivi wifi yangu alikuwa hapa. Yaani kaniletea habari nzuri. Yaani mpaka hata nimefurahi.
Habari gani? Wifi gani huyo? Elda nani?
Happy.
Ah, Happy. Siku gani?
Yaani jana nilikuwa nimejisahau. Amekuwa hapa juzi. Jana nilikuwa nimejisahau kwa kweli kukwambia, maana unajua mama wangu wewe pia na mambo yako unapokuja na mahaba yako.
Kweli.
Ah.
Ah.
Bana. Nilikuwa nimesahau.
Amekwambia nini?
Amesema hivi, amempata mchumba. Na hapo karibuni atatoa posa na harusi itafanyika.
Happy mtoto wangu wa mwisho, msisubutu aje akaolewa, lakini nawaambia mukisubutu mutabaki mafukara.
Ah, Happy.
Yeah.
Muyafanyie kazi.
Nimekusikia.
Mangu vipi?
No, nimeona kwamba muda umekimbia.
Mimi sikuelewi.
Ah, mimi nimekuelewa mke wangu. Sio. Tunaona usiku eh? Umenielewa?
Nilipokuambia tu ghafla umeanza kubadilika hata.
Ah, sio kubadilika, lakini muda wangu umekwenda. Eliza, nenda kafungue mlango.
Brother. Kwa nini kwa hivyo? Uko sawa?
Lakini kaka, kitu ambacho nataka nikwambie, yale ambayo nimeyasikia leo sijawahi kuyasikia siku nyingine. Wakati nimetoka nyumbani asubuhi, mke wangu kaniarifu kwamba Happy amempata mchumba yule ambaye anataka kuleta mali.
What? Unachoongea ni kweli kabisa?
Ndio, niko sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Mukisubutu mutabaki mafukara.
What? Ah. Okay. Wewe usijali. Tuhakikishe yaliyo neno. Hiyo ndio suluhisho pekee.
Ndio nimekufuata kakangu.
Na wala usijali.
Na ndio maana nikuje tu nikuulize tutafanyaje?
Ah. Okay. Kwa sababu mimi ndio nakuwa nao nyumbani, nitaangalia kipi cha kufanya. Umeelewa?
Ndio.
Natakiwa kuwa makini sana eh? Kwa sababu okay, tufanye kazi yetu, tuangalie kipi cha kufanya.
Sawa kaka.
Interesting.
Ah, karibu kaka.
Ah, yeah.
Asante.
Dami.
Vipi bwana?
Ah, kaka za siku.
Poa. Poa poa.
Wewe umekosa.
Ona tu.
Vipi ufi nyumbani?
Poa poa.
Kaka, mbona videvu?
Videvu vyenyewe.
Yani rahisi bwana. Vipi bwana?
Tuko hapa tu. Kazi inasonga.
Vipi kazi? Naona kazi mnafanya vizuri bwana.
Hey.
Okay. Asante.
Mke wako?
Safi tu.
Yaani wewe love tu ni sawa sawa baraguda.
Mapenzi. Huyu mtoto huyu.
Yule mtoto.
Si mtoto bwana.
Wewe umeingia kidato cha kwanza.
Si unamjua bwana. Vipi?
Okay, hivi wewe. Mimi nadhani kila kitu kinaenda sawa.
Sawa sawa. Okay. Bo, sasa mimi narudi bwana.
Narudi?
Narudi. Kesho?
Ndio.
Okay.
Okay. Hivi na mimi. Brother. Nataka
Sasa unajua kwanza kaka anaongea mengi sana.
Nimetaka nitoke kidogo.
Sasa unataka kutoka unaenda wapi?
Nimeumisi mke wangu sana.
Hiyo ndo nasema kwamba watu ambao hawajaingia katika ndoa wanapenda sana. Eh?
Hatua yako. Hiyo imekuwa ni hatua yako. Mimi nafuatilia sasa hatua yangu ya pili.
Kaka.
Oh.
Karibu wifi.
Asante.
My sweetheart. Yaani umekuja hapa, nimekuwa nimedadisia tu kusema nataka kwenda huko.
Kweli?
Ndio.
Nasema wangu.
Basi nitoe uongo katika forward yangu wapi?
Nataka niende shopping.
Shopping?
Yes.
Pesa zenyewe hazijatoka. Bye. Ruth? Mimi si hela. Mtoto na hela hivi. Hela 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 tu hela. Ni hela tu. Unajua mimi ndio kitoto sende. Acha nikupe Congolese hapa.
Zote za kwangu.
Au pengine nataka kitu kingine nikuuzie.
Kitu kingine ni wewe.
Ni mimi.
Yes.
Love story.
Love story. Nataka nipate lunch na wewe. Unaonaje?
Hamna noma.
Okay, asante.
Acha nikuongezee kitu kidogo hivi. Najua mimi ndio mtoto Samani Mbongo. Mtoto Samani Mbongo hapa. Sasa mimi nadhani utachukua kitu ambacho unaweza kula, si ndio?
Yes.
30 ninatoa. 30 hiyo utaangalia kipi unaweza hata nyumbani, eh?
Asante.
Okay, acha mimi niwaache.
Ndio. Okay. Kama unataka kwenda, nitashukuru kwa sababu umekuja kuniona. Najua lazima roho ya mtu kumumisi yule anayempenda. Ni ardhi pasuke.
Tuonane baadaye.
Au?
Shem, bye.
Kwaheri wifi.
Sawa.
Yeah. Si wewe pekee unayeishi.
Wewe.
Tambua na mimi naishi.
Yaani wakati umemwona tu pesa zinatoka huku na huku.
Wafahamu wewe ulikuwa umepitia, sasa ni mimi. Jivinjari sasa.
Hata kujivinjari lakini usimkawishe.
Yule ni wa kwangu.
Okay basi.